The meaning is from a Greek word, driven from a Greek word meaning Christos.
Aha. Christos, naam.
Yes.
Aha.
Sasa huwezi kusema Christos ni Yesu. Yesu has never been a Christ. Why? Because he never spoke that language. Mpe huyu Samueli 2:10 maelezo yake ya neno Masihi.
Niko hapo mwalimu.
Ungesema is a Masihi, he's not Christ.
Angalia.
He's Messiah. And is it? Msomee asikie vizuri.
Neno hili Masihi, Masihi kwa Kiebrania, in Hebrew language, kwa Kiebrania
Neno hili Masihi, Masihi kwa Kiebrania, the Hebrew language, the original language of Jesus, because he spoke two languages or three languages. He spoke Arabic, he spoke Aramaic and Hebrew.
maana yake ni mtiwa wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii au nabii.
Ndio. Ili awe mfalme au kuhani au nabii. Unaona, hizo ndo sifa za Masaya.
Masihi kwa Kiyunani,
Sasa lugha nyingine, tafsiri nyingine kwa Kiyunani ambaye hakuna nabii yoyote aliyeongea Kiyunani. Kama yupo, prove me wrong, Yusufu. Na nitaenda shule, I promise you I'll go back to class.
kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kigiriki mpe. Sasa haya ni maelezo ya Masihi kwa Kiebrania. Kwa Kigiriki unipe mtume mmoja aliwahi kuongea Kigiriki au Kizungu.
Hii imeeleza mzuri, imesema maana ya neno Masihi kwa Kiebrania.
Kwa Kiebrania lugha ya nani?
Kiebrania lugha ambayo Musa aliongea, lugha Yesu aliongea, lugha Daudi aliongea na lugha ambayo manabii waliongea.
Ehe. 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 Very good.
Naam.
Swali langu, kuna nabii aliongea Kigiriki?
Wala Kiarabu hakuna.
Eh?
Hata Kiarabu hakuna.
Josefu, usinione.
Hata Kiarabu hakuna. Hata Kiarabu nabii wa Mungu hakuna.
Josefu, Josefu, Josefu. Kwani Musa alilelewa wapi?
Nani?
Musa.
Musa aliongea Kiarabu?
Nauliza tu.
Musa,
Si mimi sibishi. Kwani Musa si amelelewa kwa nyumba ya Firauni?
wacha nikusaidie kuelewa. Musa aliongea lugha namna gani? Lugha gani? Nisomee Biblia hii.
Nieleze tu, sitaki unisome, nieleze tu.
Wacha nikusomee aya.
Mimi nakuamini wewe. Hatuko kwa mabishano, tuko
Lugha aliongea Musa aliongea Kiebrania na Taurati ni ya Kiebrania.
aliongea Kiebrania. Very good. Sijakataa hivyo. Mungu anamwambia Musa, idhhabu ila Firauna innahu tagha. Wewe nenda kwa nani?
Kwa Kiarabu.
Nenda kwa nani?
Nasema kwa Kiarabu.
Tuelewane tu.
Sinauliza tu, anamwambia kwa Kiarabu.
Musa anauliza, anaambiwa aende kwa nani?
Kwa lugha gani anaambiwa?
Kwa Kibrani, kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu.
Kwa sababu ndio alikwenda kuzungumza.
Anaambiwa nenda kwa Firauni kwa Kiarabu.
Ndio, kwani alienda kuongea naye lugha gani? Aliongea naye Kihibru.
Aliongea na Firauni lugha gani? Musa anapewa Taurati kwa lugha gani?
Ngoja,
Taurati kwa lugha gani? Lugha gani?
Umenikwepa Joseph.
Musa anapewa Taurati kwa lugha gani?
Joseph, let us be gentlemen, tuonekane kama we are people who are learned and we know what exactly we are speaking.
Listen.
Swali langu alafu tuje kwa hilo. Kuna mtume yeyote aliongea Kigiriki kitambo tuongee Kiarabu?
Yesu mmoja wao.
Aliongea Kigiriki?
Kwa msalaba wa Yesu, ngoja kwanza, kwa msalaba wa Yesu iliandikwa kwa Kiarabu, kwa Kiebrania kwanza, kwa Kigreek na kwa Latini. Lugha ngapi? Tatu. Kiarabu hakuna, kwa sababu wakati Yesu yupo Israeli hakuna Kiarabu inaongewa.
Hebu tusome hiyo aya tuone.
Mwalimu inasema hivi, huyu anabishana mtu anajua kweli, anajua kweli, na hatukumpeleka mtume yote isipokuwa kwa lugha ya watu wake ili apate kuwabainisha.
Hadi wakati Yesu yuko. Wakati Yesu amelelewa Misri. Nimemwambia Yusufu atoe hiyo aya anaisema yeye Yesu aliongea Kigiriki.
Oh, utoa hiyo ya Kigiriki.
Ngoja kwanza, hata hii imekujibu. Imekujibu. Na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Very good.
Lugha ya watu wa Yesu si Kiarabu.
Ndio sawa, tunakubali.
Lugha ya watu wa Musa si Kiarabu.
Very good, very good.
Sasa hiyo tuwachane nayo, tuende maswali.
Josefu,
It's not Arabic.
Joseph, we agree each other. We are not quarreling. We are not quarreling. We are just here to teach. Don't come with it mentality.
Let us teach truth.
My in-law, just understand me.
Wacha tufundishe ukweli.
Just listen.
Let us teach ukweli na ukweli peke yake.
Listen let us listen to my point of argument. Musa ameongea Kiebrania, si ni kweli?
Naam.
Ametuma aende kuambia nani awache wana wa Israeli?
Musa ametumwa kwenda kuambia Farao.
Farao aliongea Kiebrania?
Farao akizaliwa, huyu Farao wakati wa Musa, tulia, ni
Nauliza, we are not arguing. Nijibu alafu eleze. Firauni aliongea Kiebrania?
Farao.
Ndio swali langu tu.
Farao naam, aliongea. Aliongea. Kwa sababu gani? Wakina Yusufu, ngoja kwanza, Yusufu alikuwa Misri miaka 400 kabla ya Musa hajaenda Misri.
Asante, ni kweli.
Waliongea Kiebrania.
Mimi nakuuliza, wale walikuwa ni watumwa, Firauni aliongea lugha ya Adon?
Naam. Firaun aliongea Kiebrania. Kwa nini?
Boss, this guy is a liar.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Christianity, these Christians are liars of the highest order.
Ngoja, ngoja. In your mind, you want
Mtu
Waliongea lugha gani? For your case, Egyptian waliongea lugha gani?
Ai bwana.
Which language?
Wazungu wenyewe wametutawala hapa.
Which language? Waliongea lugha gani?
Wametutawala hapa. Kuna mzungu anaongeaga Kiswahili huko London.
Which wengi wanaongea, wazungu wanaongea Kiswahili.
Acha wewe bana. Unatuongea bana.
Kama hujaona uje nikupatie mfano.
Wewe wacha, wewe wacha.
Ngoja niulize swali langu bwana.
Wacha. Josefu, wale walikuwa ni colonial master. We are speaking English better than our mother tongue because they were our masters. Tunasoma na Kizungu, tunakula hata parliament yetu, mpaka kwako kwa nyumba unaongeanga na bibi yako Kizungu. Hao walikuwa, lakini hakuna mzungu anaongea na bibi yake kwa nyumba Kiswahili ama Kijaluo.
Musa, nisaidie. Musa alizaliwa wapi?
Eh?
Musa alizaliwa wapi?
Ati Musa alizaliwa wapi?
Si alizaliwa Misri?
Eh.
Musa si aliishi Misri?
Eh.
Si Musa alisoma Misri?
Eh. Kwa nyumba ya Firauni.
Kiebrania kwa nyumba ya nani?
Ya Firauni.
Aliandikaje Biblia kwa Kiebrania na aliishi nyumba ya Firauni?
Hakuna bosi.
Nani alimfundisha Kiebrania?
Bosi. Mambo ya kuandika, mambo ya kuandika.
Nani alimfundisha?
Ngoja kidogo.
Aliandikaje kwa Kiebrania na alizaliwa, aliishi kwa nyumba ya
Joseph, tuelewane, tunazungumza. Kuandika ni mambo mengine kwa sababu Mungu ndio alimsomesha Musa. Sisi hatuna shida na hiyo. Hata Biblia inasema yote imeandikwa Yohana 6, mpe huyo.
alimsomesha Kiebrania.
Yohana 6:45, mpe huyo.
Alisomeshwa Kiebrania.
Hii ni Mungu alimfundisha. Wewe namna gani bana?
Tena Musa hakuandika Biblia. Unasema Musa aliandika Biblia?
Biblia Musa muda Mungu alimpa Musa Torati, sio Biblia bwana.
Sio Biblia.
Usitake kutuchanganya. Josefu hawezi kujibu swali langu. Wapi nabii aliongea Kigiriki? Tukishamaliza hapo, ikiwa Musa alitumwa kwa Firauni, alienda kuongea na yeye lugha gani?
Hii Biblia imekuja juzi wakati wa Musa alikuwa.
Na wao walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri kwa miaka 430. Aliongea na yeye lugha gani?
Yohana 6:45 mwalimu.
Jamani, ni swali ndogo. Alafu mtu anatuambia mitume wote wametoka Middle East. Hakuna mtume ambaye ametoka nje ya Middle East. Kulikuweko na kina Nabii Allah Hud, Saleh, Ibrahimu, Nabii Muhammad, Ismail, Isaka, Yakub, wote wametoka Uarabuni, Middle East.
Na ile lugha inatambulika huko ni Kiarabu.
Unaona? Huwezi kuniambia ati Yesu alizaliwa, kulikuwa na watu mpaka wanafunzi wa Yesu waliongea Kiarabu.
Wako?
Matendo ya Mitume 2:21, usitake kutuzungua wewe.
Ndio hiyo. Waliongea Kiarabu wote.
Soma, usiende huko.
Matendo 2 aya 6:45 kitabu cha Yohana mwalimu.
Sijakwambia hiyo. Unanikorofisha, unanichanganya, unanivuruga, unanikanyaga.
Imeandikwa katika manabii
Imeandikwa katika manabii na wote.
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Kwa hivyo manabii wote walifundishwa na Mungu. Hii hatukatai. Musa aliongea kilugha ya Kikipti na aliongea kilugha ya kwao, amefundishwa na Mungu. Maana walikuwa chini kwa chini, chini kwa chini, walikuwa na tradition zao, lakini they were slaves for 430 years. Na hii ni kitu tunakubaliana, na lazima wangeongea lugha ya taifa ya Egypt, wasingeongea lugha ya kwao. Hata hapa Kenya tunaongea Kiswahili lugha ya taifa. Wakati wewe ni Mluya, huyu Msomali, Mkikuyu, Mjaluo, mbona tuongee lugha zetu? Tukifika manyumbani tunaongea, tukitoka nje tunaongea lugha ya taifa.
Ni sawa.
Ukienda shule unaongea lugha ya taifa, ukienda kazi ya serikali lugha ya taifa, tukirudi nyumbani tunaongea lugha yetu.
Sawa. Ni sawa.
Josefu, swali langu la mwisho, je, kuna nabii aliongea Kigiriki?
Tusome katika Yohana 19 anzia 20.
Ah, sawa. Very hivyo ndio Yusufu. Nabii aliyeongea Kigiriki.
19:20 aliingia Kigiriki. Hiyo Yohana 19:20 nasema nabii aliongea Kigiriki. Hebu tusikie. 19:20 Yohana.
Shemeji, silimu salimike bana kabla time ija kuondokea.
Basi inasema basi anwani hiyo wali 19:20 Yohana.
Silimu
Nianzie 18. Oh, kusulubiwa kwa Yesu. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku. Na Yesu
Endelea bwana.
nasema na Yesu katikati. Naye Pilato akaandikiwa anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Yesu aliposulubiwa msalabani mwake kuliandikwa, huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Maandiko yanasema na Wayahudi wengi walisoma habari hizo. Na habari hizo ziliandikwa kwa Kiebrania, ziliandikwa kwa Kilatino na ziliandikwa kwa Greek ama Kiyunani. Sasa utaandikaje hapa habari? Hapa ni Isili. Uandike habari hapa kwa Kisomali na hakuna mtu anajua kusoma. Wagiriki walikuwa wametoka wapi? Jerusalem. Ndio wakasoma hii habari iliyoandikwa kwa msalaba wa Yesu kwa lugha ya Greek. Kiarabu, walisahau Kiarabu.
hiyo ni maelezo yako.
Walisahau Kiarabu.
Yusufu, Joseph, tuelewane tu. Mimi nataka tuelewane. Wengi Wayahudi walisoma na lugha gani?
Wengi wa Wayahudi Lugha ngapi? Iliandikwa Kiebrania.
Sijauliza lugha ngapi, kwa sababu hata saa hii nikienda kwa ndege utakuta imeandikwa English, imeandikwa French, imeandikwa Kiswahili. Unapanda ndege kutoka Kisumu kuja Nairobi, ukiangalia kwenye kale karatasi imeandikwa lugha tatu. Wewe unaongea nani Mfaransa anatoka Kisumu kuja Nairobi?
Ngoja, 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 ngoja.
Jamani, mimi sishindwe.
Wewe
Mimi sijauliza anwani gani iliandikwa, kwa sababu wakati ile Warumi ndio wanatawala.
ngoja.
Warumi wakati ile ndio wanatawala Yerusalemu, tusitake kubishani.
Na Greek ilitokea wapi? Greek ilitokea wapi?
Ndio maana hata Biblia imeandika, kwa sababu wale walikuwa
Wayunani walisema Latini. Greek ilitoka wapi?
Alexander the Great alikuwa ni Mgiriki na alikonga dunia.
Sasa Greek
Kwa sababu sasa huwezi kuniambia hivyo leo Kenya kwetu hapa Afrika tunaongea lugha ngapi? Kuna wale wanaongea Kiportugal. Hakuna Mportugal hapa. Ukienda Angola, Msumbiji wanaongea Kiportugal. Hapa tunaongea Kiingereza. Ukienda Somalia wanaongea Kiitali. Na hakuna Mwitaliano huko. Ukienda Ethiopia wanaongea sijui lugha gani. Ukienda hivyo, this is kwa sababu wale ndio walikuwa colonial master, lakini Yesu hakuongea.
si unafahamu?
Yesu hakuongea.
Sasa Yesu, ngoja kwanza.
Mimi nataka tusirumbane sana.
Hata mimi nijieleze kidogo tu alafu.
So basi nimalize alafu ndo ujieleze.
Sawa, jieleze.
Kwa hivyo jamani, andiko liko wazi na Muislamu hana haja ya kulifafanua because the scripture is the best of its own commentary.
Ni kweli.
Mitabu na hapa watu wote si eti ng'ombe, ni watu wana akili. Hao Waislamu wana akili kuliko binadamu yote hapa duniani. Hawa Wakristo wameenda shule. Huyo ni wa UDA, hatuna shida na wewe. Wewe, hii mambo yote tunajua. Waislamu wana akili na Wakristo wameenda shule, wamelipa gharama, ma university wamesoma. They are there to decide nani anasema ukweli, nani anazungumza, nani, kwa sababu kuna interpretation zingine ambayo wanaleta ambaye sio kweli. Jambo la mwisho, nimeuliza swali, wapi mtume gani aliongea Kigiriki? Nimepewa tu ujanja ujanja, iliandikwa na unashindwa kuandikwa. Hata ukienda hospitali utakuta kumeandikwa Kiswahili, Kiingereza, ukiingia kwa ndege Kifaransa utaona kimeandikwa, zimeelezwa ili yule mtu anayejua ile lugha aweze kuisoma. Lakini haina maana sisi Wakenya tunaongea Kifaransa, hapana. Hata huwezi pata 1% ya Wakenya ambao wanaongea Kifaransa, lakini imewekwa kwa wale wenye ni kama ilani. Sasa wewe unapoulizwa swali ni vizuri kuthibitisha, lakini kama ukilete argument uonekane unajua, unabisha, umekuja na hiyo mantali, haiwezi kusaidiana.
Wacha na mimi ni summarize. Wacha na mimi ni summarize yangu.
Ndio hivi ukweli ulivyo. Haya, mwalimu wangu wa basi.